Naam, asante sana mwenzangu Kaltun Jama. Kama alivyotangulia kusema hapo awali, ni siku ya Jumatano na kama ilivyo katika ada ya NTV Sasa tunaangazia masuala yote kuhusu afya. Siku ya leo tunaangazia saratani ya mlango wa kizazi. Wiki hii kampeni tayari imeanza kuanzia siku ya Jumatatu ambapo unapaswa kwenda kupimwa katika hospitali mbalimbali zikiwemo hospitali kuu ya Kenyatta pamoja na kituo cha afya cha Texas. Na leo tunazungumzia saratani ya mlango wa kizazi ama ukipenda cervical cancer. Kwa sasa niweze kuwatambulisha wageni wetu. Tuko na Scholar Muthoni aliyetibiwa saratani ya mlango wa kizazi, karibu sana. Karibu naye ni Daktari Lazarus Omondi, mtaalam wa afya ya uzazi, karibu sana. Na tuko na Veronica Mwangi, mkurugenzi shirika la utunzaji wa saratani la Lady Hopes Wellness, na tuko na Ellen Mandera ambaye pia alitibiwa saratani ya mlango wa kizazi, na mwisho kabisa ni Daktari Catherine Nyongesa kutoka kituo cha afya cha Texas Cancer Center. Daktari, nitaanza na wewe. Mara nyingi tunasikia watu wakizungumza kuhusu saratani ya mlango wa kizazi ama cervical cancer, lakini inamaanisha vipi? Mwanake wengi watasema hata mwanamke mwenyewe haelewi hiyo cervix inakaa vipi.
Sasa hii cervix ni tuseme ile mdomo ama mlango ya nyumba ya mtoto, na inazuia vitu mingi sana kuingia, na ikipatikana na saratani huwa kuna cells zinazaana kupita kiwango, na hizo cells zikizaana zinaleta uvimbe, mara ingine inakuwa inflamed, na baadaye unaona mama anaanza hata kutokwa na damu kutokana na hiyo uvimbe ama growth iliyoko kwa mdomo wa nyumba ya mtoto.
Na nataka utusaidie kwa picha ambazo tuko nazo hapa kwenye runinga yetu, tueleze kwa mfano hiyo ambayo unasema cervix ya kawaida inapaswa ikuwe vipi na inapokuwa na saratani iko vipi?
Sasa tukiangazia hiyo picha ya kwanza ni normal cervix, yani ile ukiangalia anatomy hiyo yote inaonyesha nyumba ya mtoto, kando kando yake kuna zile fallopian tubes zinaenda kwa ovary. Alafu chini ndio sehemu ya vagina. Sasa cervix iko pale chini ya nyungu ya mtoto, just karibu na hiyo vagina vile unaona pale, na hiyo ndio gatekeeper. Sababu ukiona vitu mingi zinapitia pale kwa sehemu ya uzazi ya mama, lakini hiyo cervix ni gatekeeper, inazuia vitu ziingie kwa nyungu ya mtoto, sababu nyungu ya mtoto iko precious, ndio inabeba watoto na huwa ina fight sana magonjwa mingi, hata infection. Na vile kwa mfano bahati mbaya upate human papilloma virus, inaweza kaa hapo muda mrefu, sababu hiyo cervix ni gatekeeper na inapigana sana na hiyo virus. Ikipigana na ikishindwa, inaanza kuform uvimbe. Sasa ukienda pale ya pili ni uvimbe, lakini bado iko early stage. Na ikiendelea hiyo uvimbe inaweza anza kuspread, ina involve hiyo vagina, na tukiendelea sana unaona hata inaingia sasa kwa nyungu ya mtoto yenyewe, na inaenda mpaka hata kwa sides, inatoka nje ya nyungu ya mtoto.
Naam, tukiangalia tu bado hiyo picha, Daktari Omondi, nitakuuliza kuna awamu ngapi ama ukipenda stages ya cervical cancer?
Kuna stages nne. Stage 1 A na B, stage 2 A na B, stage 3 A na B, alafu 4 A na B pia.
Sasa stage 1 inapoanza.
Inapoanza. Yeah.
Ala.
Tuna A ambayo haiwezi kuonekana, lazima utumie microscope. Na B utaona na macho kuna uvimbe.
Kuna uvimbe hapo.
So
Hata ukiangalia tu hivi unaweza kuona kama
tukifungua na speculum tunaona kuna uvimbe. Yeah.
Naam, Scholar, nitakuja kwako manake wewe ulitibiwa saratani ya mlango wa kizazi. Tuelezee mwanzo ilikuwa mwaka gani na ulianza kuhisi vipi?
Mimi naitwa Scholar Muthoni. Mi ni mama wa watoto na nina mzee, natoka huko nini upande wa South Kinangop, Nyandarua County. Mimi niligonjeka mwaka wa 2016. Ikawa mwezi wa 10. Ilianza tu kama monthly period, lakini yani ilikuwa inakuja kama siku 3 alafu inaisha, alafu tena inajirudia, nikikaakaa inajirudia. Sasa sikuenda hospitali mara moja, nikakaakaa, lakini mwezi wa Disemba huo mwaka ikaanza kuflow. Yani nilikuwa mahali, nilikuwa nimeenda kutembea, Na ikaanza kukuja na clots, yani kama imeshikana imeshikana. Sasa ikanibidi niende hospitali. Sasa kuenda hospitali ndio hawakuwa wanajua ni nini inaendelea. Kwa hivyo nilienda dispensary hii, natembelea hii dispensary, wanakosa kujua, ninaenda hii ingine. Nilienda kama hospitali tano hivi bila kujua. Walikuwa wanasema pengine ni hormonal imbalance. Sasa wakisema ni hormonal imbalance, walikuwa wananidunga mashindano. Nilikuwa nafanya kazi ya vibarua. Sasa kwa hivyo nikibeba kitu mzito ilikuwa tena inatoka kwa furu kubwa kwa sababu ya joto. Na tena nikienda choo gumu inatoka kwa wingi. Kwa hivyo daktari mmoja akaniambia niende nifanyiwe ile ultrasound. Sasa nikaenda nikafanyiwa ultrasound, lakini haikuonekana hapa kwa uterus. Ikanibidi daktari mwingine nikaenda tena hospitali ingine.
Huko tu huko Nyandarua bado.
Ninaendelea tu huko Nyandarua. Huyo daktari ndiye aliniambia niende nikaone gynecologist kwa sababu inaweza kuwa ni shida niko nayo. Kwa sababu aliniangalia cervical akasema iko na inasema kitu. Kwa hivyo niende nikaone gynecologist. Ikanibidi niende nikaona nikaenda upande wa St. Mary huko Gilgil. Sasa hao wa Gilgil kitu ya kwanza walisema nitawekwa damu kwa sababu damu ilikuwa imetoka kabisa na nilikuwa nimeisha kabisa. Kwa hivyo nikawekwa pointi 3. Lakini wakasema hawana ile kitu ya nini ya hawana ule nini gynecologist wa kutoa nini uterus. Kwa hivyo sitatolewa, nienda hospitali ingine. Nikaenda hospitali ya Nakuru, na huko Nakuru tena madaktari wakagoma. Kwa hivyo nikarudi nyumbani. Tena nikachukua hatua nikaenda Olkalou kule kwa JM. Nilipoenda huko Olkalou, hao ndio walisema watanitoa ile biopsy. Biopsy ni ile kanyama.
Uangalie sasa.
Nikatolewa. Sasa kutolewa ikatumwa huko Aga Khan Nairobi. Kutumwa Aga Khan nikangojea kama mwezi mmoja. Nini result ikakuja. Sasa nikaipitia, nikaambiwa niko na nini cervical cancer na inaonekana iko stage 3B.
Na wakati wote huo bado damu ilikuwa inatoka.
Ilikuwa inatoka.
Aha,
Na sasa ni kama miezi, unaona ni kama nini kutoka Oktoba 2016 na sasa kunini biopsy ilikuwa mwezi wa 5 2017.
2017.
Tena ilikuwa ni tu nafinyika nafinyika, saa hiyo nilikuwa nimeisha kabisa.
Na swali nitauliza Daktari Omondi pamoja na Nyongesa, kwa nini hospitali kwa mfano huko inakuwa vigumu kuweza kubaini? Lakini kabla mjajibu, nataka kumweleza Ellen sasa. Yeye Skola anasema kwamba alikuwa anatokwa na damu na ndipo akaona hapa mambo hayako sawa, kuna jambo. Wewe ilikuwa vipi? Ulianza kusikiaje?
Nilianza kusikia, nilikuwa mfanyikazi ya Mungu. Lakini mahali nilikuwa naenda ilikuwa ni mbali, lazima niende na pikipiki. Nikienda na pikipiki mimi nasikia mimi nachoka kidogo hivi, nikienda kwa haja kubwa nami nakuta hiyo damu iko kwa ya kwanja maji. Ilianjisa maji. Maji natoka, mimi nasema makojoo iwezi kufanya namna hiyo. Na huko nyumbani tunakuanga na watu wa kliniki. Wanakuja kwa kanisa wanasema wanawake wote na watoto wakuje. Ndio nilienda hapo, wakanipatia madawa, nikaambia mambo ya maji kawacha. Sasa hii mambo ya kutembea kwa pikipiki nikaanza kusikia ni damu, damu inatoka. Mimi najifikiria, ai, ni wachana na hii mambo mapema sana. Iko namna gani?
Maanake wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nitajuaje nilizaliwa 40?
Lakini ulikuwa unajua kwamba umeshapita tayari hiyo mambo meno.
Menopause.
Sasa nikaanza kufikiria hii mambo ni ngumu, nikaenda kwa kliniki siku ingine. Nikasikia madam mwingine anaanza kusema, nyinyi wa mama, nyinyi wabaya sana. Mnaweza kuwa na ugonjwa, mkiambiwa mkuje mtibiwe ama mpimwe, mnakataa. Mnafikiri tutasema ni ukimwi. Basi hapo mwishowe mtakuja kuona kama damu inatoka, na hiyo itakuwa ni hiyo ugonjwa mnasema. Siku hiyo alisema, nikasikia nikashtuka sana. Nikasema, kumbe ni hii ugonjwa. Wakasema ukuje kwa hospitali Kima Mission tariki namna hivi. Nikaona nikienda kwa hospitali bila kuambia mtoto ama watoto ni vibaya. Nikawapigia simu, nikaambia msichana ako hapa Nakuru. Nikamwambia mimi naona hivi na hivi, lakini nimeambiwa niende Kima. Akaniambia, mama, mbona hukusema zamani? Nikaona tu anaingia keshowe, ananichukua ananileta hapa Nakuru, na anapita na mimi mpaka kwa hospitali kwa Dr. Barasa.
Na hapo ukafanywa sasa uchunguzi, ndio ukaambiwa uko na cervical cancer.
Sasa walikuwa wanaogopa kuniambia, hata msichana aliogopa kunileta tu hapo, na anatoka anasema mimi naenda hapa town kwa meeting. Sasa Barasa akanipima, akaniambia enda lala, akapima, akaniuliza hiyo ulianza kusikia namna gani? Nikamwambia. Naye pia akaenda kombo, labda alikuwa anafikiri mimi nitaona ni mbaya ama niogope. Akaniambia, mama, na mimi unajua ugonjwa umekuwa mingi sana. Tuko na ugonjwa ukimwi, tuko na kanja. Mama, na sisemi ni kanja. Sasa mimi nakuachia hapo, ningoje msichana. Msichana anakuja, namueleza, namueleza, namueleza. Ananiambia, mama, uende nyumbani kwa wiki 2 utakuja. Nimechukua kitu kwa mwili yako.
Ndio waende wakapime sasa. Na sasa ni siku gani walikuambia kwamba uko na cervical cancer?
Nipeleke Nairobi. Nimekata kitu. Basi nikienda nyumbani nikaambia mtoto, hapana, wiki 2 hii ni kubwa sana, wacha niende kuangalia mambo ya nyumbani. Tena nikikaa wiki 2 ama moja na nusu, mimi naona tena driver msichana naingia. Ananiambia twende. Mimi nikafunga vyombo. Kesho yake nikaenda tena kwa Dr. Barasa. Tena kaanza kunieleza, akaniambia, mama, nilikuona wewe una uoga. Mimi namwambia nikuwe na uoga namna gani na watu wanagonjeka. Basi ndio akaniambia tumepata hiyo ugonjwa ni hiyo. Na hiyo damu ilikuwa tu inaendelea.
Inaendelea. Na wakati huo nitakuuliza Mama Ellen, ulikuwa umeshawahi kusikia ama ulikuwa unafahamu cervical cancer ni nini?
Nilikuwa
Ulikuwa unajua cervical cancer ni nini?
Hiyo mimi nasikianga.
Oh, huko
Mimi nasikianga, mimi nilikuwa tu tayari nikajua nini ugonjwa mimi nasikianga. Tena mimi nasikia hapa kitu kama kinauma kinaenda huko huko, na nyoka naye nakataa kukaa pande hii. Nafanya kulululu nakimbia nakuja pande hii. Najua basi.
Na Veronica, wote wawili Scholar na Ellen wamezungumzia, na Daktari Nyongesa na hata Omondi mnaweza changia kwa swali langu. Wamezungumzia kwamba walikuwa wanatokwa na damu. Na bila shaka kuna watazamaji wetu wako nyumbani watakuwa na sasa, unajua wakati mwingine kama mwanamke mambo yanafanyika, unapata kuna ile unapata hedhi leo sawa, wiki ile inayofuata unaweza safiri hata na ikakuwa inachanganya sasa ile kalenda yako. Dalili gani nyingine sasa ya saratani ya mlango wa kizazi kando na kutokwa na ile damu?
Okay, kuna wamama wengi wamepitia kwa taasisi yangu na wote wanakuja wakitokwa na hiyo damu, wengine wanatokwa na maji na kuumwa na mgongo na kuumwa na pengine miguu. Sasa wakikuja ni kama wanafika mwisho, juu mtu akitokwa na damu huna mtu wa kuongea naye. Unakaa tu na upweke mpaka uonyeshwe wengine wako na hali kama hiyo. Sasa nikiwakusanya pamoja ndio wanaanza kuongea.
Na daktari tu ukiongezea tu, kwa mfano kama anavyosema ni kutokwa na damu, na wakati mwingine wanasema kuna ile tu discharge ile ya mwanamke na kuna ile ya kawaida, lakini sasa nitajua vipi kwamba hii ni tofauti? Ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo nitakuuliza early signs and symptoms.
The commonest ni uchafu. Na hiyo uchafu inazidi mpaka mwisho inaanza kuwa na harufu. Alafu pia kwa wale ambao bado the husband is still alive, ukienda na bwana damu inatoka. Those are the earliest. So hii damu inatoka after sex is a signal, lazima uende kwa hospitali, sababu haikuwa inafanyika kitambo. Sasa wale ambao unajua kuna mwingine ashapoteza bwana. Hapo sasa ndio inakuwa shida. Sasa ana rely on uchafu. Hii uchafu the earliest unaweza kufanya ni pap smear. Utapick ya kwamba hizo cells zimechange because kuna normal cells alafu kuna cells ambazo zisha change kabla hata uvimbe itoke. Inaweza kuwa hata miaka 5 kabla hiyo uvimbe itoke, itakuwa picked hiyo kansa ya kwamba hapa kuna kansa inakuja, alafu unaweza kusaidiwa.
Unaweza kusaidika. Naam.
Kutokwa na damu huwa ni last stages. Huwezi kungoja mpaka uone damu inatoka. Ukiona damu inatoka, those are last stages, na pain, those are last stages.
Lakini hapo awali ulikuwa na ile uchafu, ulikuwa na harufu mbaya.
Uchafu ndio inaanza. Yeah, ina harufu. Hata ukipita katikati ya watu, watu wanasema huyu mama ameoza. Yes.
Naam, Daktari Nyongesa, wengi wanataka kujua nini husababisha.
Sasa labda tu kuchangia kurudi nyuma kidogo. Apart from hiyo uchafu ni ile hata unaenda unapewa dawa inapoa, lakini tena inaregea na haujafanya tumetembea nje kwa ndoa nini.
Inarudi.
Na pia ukikuwa na mzee wako ama mpenzi wako unahisi maumivu wakati wa kufanya mapenzi, wakati wa ngono, pia ni early sign ya cervical cancer. Na usipuuze na usiogope kuambia mzee wako ya kwamba nahisi hivi na hivi, uende
Maanake watu wengi wanaogopa. Unajua mara nyingi unasema sasa nikimwambia mzee itakuwa vipi, atanichukulia vipi? Na kama Veronica anasema unapata kina mama hata wanawake wanapitia haya yote. Lakini najua hili swala la kuambia mtu, unajua mimi nahisi uchafu unanitoka huko na harufu mbaya, ni wengi wazungumzi.
Sawa. So hapo awali ulikuwa umeuliza.
Inasababishwa na nini?
Okay. Tukiangalia hii cervical cancer ama saratani ya uzazi, mara mingi kwa society yetu inakuja na human papilloma virus, yani ni virus ama infection inaleta. Na pia wale wamama walianza kufanya mapenzi wakikuwa miaka michanga, 13 years, 14, 15, umeanza ngono mapema, unapata chance ya kupata hii virus na itaishi kwa cervix yako muda mrefu, inaweza kuletea saratani. Kuwa na ma infections tunaita chlamydia infection, hizi ni ma STI. Pia kuwa na wapenzi wengi, kuzaa watoto wengi, na labda mzee wako pia akikuwa na wapenzi wengi kule nje. Na pia kitu kingine ni kukosa kwenda kufanyiwa screening. Ukikosa kwenda kufanyiwa screening, hauko safe. Unaweza kuwa labda uko na hizo virus za HPV ama zile mabadiliko.
Aha. Kwa hivyo basi tunaweza sema kwamba ndio saratani pekee inaweza kupitia kwa njia ya ngono. Tutakuwa sawa tukisema hivyo ama
Labda sio sawa, lakini virus ndio inapitia kwa ngono.
Hiyo,
Alafu unakaa na hii virus, sasa virus ndio inasababisha. Unakaa na hii virus miaka mingi, miaka 5, 10, 20, even 30 years. Baadaye inabadilika, lakini kuna tofauti tofauti ya hizi virus. Pia hygiene. Ukikuwa na good genital hygiene, wanasema inaweza saidia kuosha hii virus isikae sana ichafue cervix yako. Na pia kujiinua kihali kwa maisha, socioeconomic status. Sababu tunaona cervical cancer sana ina affect wamama kule mashinani. Wale hawaja, yani wengi wao wako na low socioeconomic status. Sasa labda inachangia kidogo, na ndio tunataka sasa watoto wetu wasichana waanze kuelimishwa.
Wakijua signs za cervical cancer wanaweza enda wakikuwa wakubwa waende hata kufanyiwe screening before.
Na kina jambo hapo umesema, nitakukatiza tu daktari, umesema kina mama ambao wako mashinani, ni sababu ya hiyo ni usafi ama ni kwa nini?
Low socioeconomic status huwa inachangia pakubwa, na inaweza kuwa ni usafi, labda ni pia ma infection. Najua kama kule mashinani hata kujaribu kujiweka hygienically clean ni vigumu, labda unaenda mtoni kubeba maji, ya sasa sio rahisi.
Ni vigumu. Na kina mama kuanzia umri gani watu wako kwenye hatari?
Kama nchi yetu tunaona cervical cancer inaanzia wamama from 25 years mpaka 45 50, lakini pia wale wa makamo pia wanapata hii ugonjwa. Lakini the peak ni pale, na pia HIV AIDS inachangia sababu ina suppress immunity ya mwili, na sasa hii cervical cancer virus mwili yako inashindwa kupigana, sasa inaweza changia kwa wengine, sio kwa wagonjwa wote.
Naam. Naam, Skola, sasa ulipoambiwa kwamba hii ni cervical cancer, wakati huo ulihisi vipi? Uliona ndo mwisho wa dunia ama ndo nini? Na ulizungumza na nani baada ya hapo?
Nilistuka sana hata ikawa nilikuwa nafikiri kwa sababu hapo kwa redio kuna mama mwingine alikuwa amesema, yani amesema habari hiyo, yani vile alikuwa anatoka damu na vile aliendelea. Kwa hivyo hata bwana yangu nilikuwa nimemwambia, na ile ugonjwa ule mama alikuwa amesema jana usiku, ulisikia? Kaniambia ndio. Nikamwambia hiyo ugonjwa pengine ndio niko nayo ya cervical cancer. Kwa hivyo yani Mungu alikuwa amenitayarisha. Kwa hivyo sikustuka sana, sikustuka sana. Lakini nikaanza kuambia watoto, nina wasichana watatu wakubwa. Kwa hivyo niliwaambia nao wakaanza kulia kwa sababu waliona tu kifo.
Wengi wakisikia kansa wanaona basi hapa ni kifo.
Hata nini watu kwa kijiji yetu waliposikia nini niko na ugonjwa wa kansa waliona tu kifo, kwa sababu mimi kule ninakaa nilikuwa nafanya kazi ya kibarua, na kibarua ya kulima ya kupewa nini kwa mashamba ingine ya mashamba ya watu. Kwa hivyo nilikuwa na shida. Kwa hivyo watu wakakuja, lakini si wengine wanakuja tu kukutazama vile uko kama unaisha, na wengine walikuja tu kunisaidia, wakanisaidia watu wa kijiji kunisaidia kuniletea unga, kwa sababu hata bwana yangu nafanya tu kazi ya kibarua. Kwa hivyo
Na bwana mwenyewe alichukulia vipi? Aliogopa yeye?
hata yeye alistuka sana.
Aha. Na matibabu ulianza baada ya muda gani?
Wakati niambiwa mwezi wa 6 hivi nini ikatoka, nini risoti ikatoka mwezi wa 6, risoti ilitoka mwezi wa 5, kwa hivyo nilikaa mwezi wa 6, lakini daktari aliniambia, huyo wa Karau akaniambia lazima nitaenda Kenyatta kufanyiwa nini, kufanyiwa chemotherapy na radiotherapy. Sasa nikamuuliza, sasa si nitaenda Kenyatta nikufie kwa line na sijawahi enda hata Nairobi sijui sana. Kwa hivyo ilikuwa ni shida kwangu, na hapo huko nyumbani hatukuwa na pesa, kwa hivyo shida ikatukalia. Kwa hivyo nikakaa mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Sasa watu wa kijiji wakaona huyo Skola, mama, wananiita saa zingine Mama Nyambura, atakufa tu kweli kama tunamwangalia.
Wakakusaidia
Si tumchangie tu pesa, watu wa kanisa, si tumchangie tu pesa aweze kuenda.
ndio ukaweza kupata usaidizi. Na Ellen, ulianza matibabu mara moja na wapi?
Matibabu kwa njia daktari mwingine iko huko kwetu. Saa ile niliona hii maji maji nikastuka sana, ilinisika sana. Sasa mtoto ule mimi nakaa naye akanipeleka huko, akanipima, nikamuuliza sasa ni nini natendeka. Akaniambia mizizi yako, mizizi, mnajua mizizi ilikuwa imepitana, Ilikuwa imepitana, ndio uliona hivyo. Sasa huyo alikuwa tu mtu wa private kidogo hivi hospitali, akanidunga sindano, Akanipatia tembe, nikaenda akasema nirudi kesho kutwa. Tena nikarudi akafanya hivyo. Na hiyo nilirudi tu kama nimekuja laini, sisikii kama hivyo. Sasa ndio nilikaa kidogo kidogo, vile nilimwambia kutoka kasafari hivyo, mi nasikia tena kitu kinanisika hapa mgongo kama msumari, hata kupinduka hivi mi nashindwa. Sasa nikafikiria ni nini. Asubuhi yake tulikuwa tunaenda kwa kurupu, nikaenda hapo hapo nikasindiwa hapo. Sasa ni hiyo damu tu inatoka, na mimi mwenyewe nikajua ni hiyo ugonjwa. Ndio nilifanya haraka kuambia watoto, mtoto kamwambia mi nasikia hivi, ananiambia tulikuambia ukisikia kama mgonjwa hapana nyamaza.
Watoto.
Ndio wakuja wakanichukua wakanipeleka vile nilimwambia.
Na ukaanza sasa kupata dawa. Aha.
Huyo naye Barasa alinipatia dawa, sio dawa, nililala akanifanya kawaida yenu.
Kutoa kanyama, muangalie huko ndani atoe kanyama.
Na tena akaweka sijui alikuwa na nini, sikuwa naangalia huko. Alikuwa anapeleka kitu kama sijui nini, ni msumari ama ni nini, na anasukuma kitu. Akaniambia saa ya kutoka, enda lala, ukilala ukisikia kama kitu kinakuja kama uzi utoe. Ndio nilifika, aliniambia saa 12 ya asubuhi, nikashindwa, ilikuwa inauma kweli kweli. Nikaambia mama nilikuwa naye kwa nyumba kwa mtoto, mimi nashindwa. Nikashika nikatoa hiyo, na alikuwa ananiambia nitoe pole pole, sijui ilikuwa bandage.
Hiyo ni pad, yani ni pack, yani wakishatoa biopsy wanamwekea bandage huko ndani ili asiendelee kubleed, lakini ni anatakana kuitoa within 24 hours.
Na maanake umezungumzia tu hapo tu, labda tu kwa watazamaji wetu matibabu ni gani? Sasa umeshagunduliwa na daktari pia utaweza kuchangia. Umeshagunduliwa kwamba unaugua, na hata Veronica unaweza sema na unielezee changamoto kina mama ambao unawasaidia wanapitia. Umegunduliwa kwamba umeenda ukaambiwa sasa uko na saratani ya mlango wa kizazi. Baada ya hapo nini inafanyika? Unajua wengi wanashindwa sababu umesikia kama alivyosema Scholar, umesikia kuna laini huko katika hospitali ya Kenyatta. Unaona hapa sasa ndo mwisho.
Sasa ndio vizuri wamama wajijue. Ukiona hizi dalili ambazo zina persist na sio za kawaida, hata kama ni period inaanza kuwa heavy kushinda normal, una bleed mara mingi kwa mwezi, unahisi maumivu wakati wa mapenzi, ama uko na hii discharge haiishi, uvundo mbaya, harufu mbaya kwa uzazi, mgongo inauma, tumbo chini inauma, enda kwa daktari. Akikuangalia labda inaweza kuwa ni kisonono, utatibiwa na ishe.
Unawashwa.
Lakini kama haiishi, sababu cervical cancer inaweza fanana na magonjwa za kawaida. Hata fibroids, kuna mama wako na fibroids, ukifika age ya 40 hivi unaanza uterus inafura inakuwa fibroids na utableed, na sio ati ni saratani. Lakini daktari wa mama gynecologist ndiye atakujibu vizuri.
Gynecologist.
Na wamama sana wanatatizika kule mashinani sababu hawezi fikia gynecologist. Ndio unaona hata kupata diagnosis wanaipata late, wanaanza kudungwa mashindano. Sasa mama aliambiwa mishipa yako iko na shida, kitambo ugonjwa ijulikane.
Kama Scholar sasa alienda hospitali moja baada nyingine na bado haijulikani.
Na kule mashinani hakuna gynecologist, na serikali yetu inajaribu kudevolve health ili tukue na specialist kwa kila county, ndio wamama hiyo ugonjwa ya cervical cancer inaweza pona, wasichelewe kufika kwa daktari. Na ukifika kwa daktari sasa atakupima stage, inalingana na stage 1, 2, 3 ama 4 vile daktari alieleza. Na matibabu ya early stage ni kufanyiwa operation, wanatoa ile nyumba ya mtoto na ile cervix na part of the vagina. Ikipita hapo utaelezwa unahitaji radiotherapy pamoja na chemotherapy. Na pia kuna ukishamaliza radio na chemo kuna internal treatment tunaita brachytherapy. Sasa
Unaita?
Brachytherapy.
brachytherapy. Sasa ile daktari anaingiza some applicators kwa uzazi huko ndani kujaribu kutibu. Sababu hii kansa ishasonga sana, imepita stage 2, huwezi tolewa nyumba ya mtoto sababu iko nje ya nyumba. Juu kuna wamama wengi wanakuja wako na stage 3 wanasema na kwa nini mimi sitolewi hii nyumba, mimi nimalizane na hii maneno. Naeleza hapana, umechelewa na ugonjwa ishahama, imetoka kwa nyungu ya mtoto iko nje. Sasa operesheni haitakusaidia, Ni vizuri ufanyiwe radiotherapy. Sasa ile ni mashini inachomelea, ni kama stima, na chemotherapy unaweka drip kwa mkono kwa shindano.
Na ulikuwa hapo umetofautisha tu vizuri, na daktari nataka uendelee. Najua wengi hawaelewi unaposema chemotherapy, wengine wanafikiria labda ni tembe, labda sijui ni sindano, na hiyo umesema sijui kama nimeipata vizuri, brachytherapy. Daktari, tupanua tu ndo mtazamaji pia aweze kuelewa.
Kansa tulionyeshwa kwa ile diagram ya kwamba kuna ile very early stage ambayo tunaita stage 1A. 1A haijatambaa, haijaenea, iko tu pale. Ukitoa hiyo uterus yote na part of the vagina, the top part of the vagina umeitoa, lakini kuna follow up lazima ufuatiliwe kwa sababu cancer huwa hatusemi ati the patient has been cured. Tunaongea kuhusu 5 year survival, 10 year survival or 20 year survival. Kwa hivyo ikifanywa mapema, ikiwa stage 1A, itolewe nyungu yote na part of the upper part of the vagina, uko na more chances of survival, more years of survival. Kwa hivyo mapema stage 1A, stage 1B tunafanya operation. Ikishafika stage 2 sasa imeanza kutambaa, hatufanyi operation sababu hujui imetambaa imefika wapi.
Imefika wapi?
Inatoka kwa nyama ya nyungu imeenda kwa hizo nyama za nje. Saa zingine hata imefika kwa mifupa, huwezi kutoa mfupa. Saa zingine imefika kwa the surrounding structures ambayo ni mfuko ya mkojo na mfuko wa choo, huwezi kutoa yote. Kwa hivyo tunafanya radiotherapy, kuchoma.
Kuchoma sasa.
Sasa ukichoma kuna kuchoma ile una target the exact spot mahali ilikuwa, lakini kama sasa ishaenda nje, hiyo sasa ndio tunaita brachytherapy. Una target the bladder, the rectum and the surrounding structures. Saa zingine inaenda hata kwa mfupa. Sasa unachoma yote na ina stages. Huchomwi kila siku, unapatiwa appointment labda one month, one month, unaenda unachomwa. Na matibabu inaweza kuchukua muda mrefu ukiwa unaenda tu Kenyatta Hospital unachomwa.
Naam, Veronica, changamoto gani kina mama wanapitia wale ambao wako na saratani ya mlango wa kizazi?
Sana sana kama vile Dr. Nyongesa amesema, hawa wamama ni wa kiwango ya chini. Kwa hivyo hata kupata pesa ya kununua pads, pesa ya hiyo personal hygiene inakuwa shida kabisa. Na tena kama Skora amesema, alikuwa mwili imefinyika kabisa. Saa hata kupata chakula bora ilikuwa shida. Sasa wamama kama hawa nikiwapata, niko na accommodation facility, na waweka hapo, na walisha, na wapatia bus fare ya kwenda hospitali, ndio tuseme hawatakosa matibabu. Na tena tunaona stage ya kwanza ya matibabu ni counseling. Nikiwakusanya hivyo na watafutia psychological counselor, na wapatia spiritual counselor, ndio wawe na the right mindset.
Maanake wengi hapo umefika mwisho, unaona sasa hapa
Wamefika mwisho. Hata kutoka mashinani wameshaambiwa na wengine kansa ni kifo.
Hutarudi.
Kwa hivyo tunaona wengine hawarespond to hiyo treatment ya daktari juu mind imeset ati inakufa. Kwa hivyo stage ya kwanza ni kuwaongelesha.
Na kama wanavyosema kujitibu inaanza hapa.
Yes, inaanza kwa kichwa. Yeah. Sasa ndio tunaona tunawakusanyisha tukiwaongelesha, hata wanaweza enda kwao mashinani wakipona wakuwe our ambassadors in cancer awareness. Kwa vile hii pingamizi ya cancer itaanza na awareness. Kama wamama wengi wamejua umuhimu wa screening, ndio tunaona watajitokezea, na hata gharama ya screening sio ya juu, sio kama treatment.
Na nilitaka uzungumzie gharama hiyo ya matibabu. Screening ni pesa ngapi na matibabu yenyewe ni pesa ngapi?
Okay, gharama hiyo ya screening tunaona kama pap smear kuna hospitali zinalipisha 1200, lakini hospitali za serikali ni free. Lakini tungehimiza serikali hata NHIF card iwe inacover screening. Kwa vile ikicover screening mtu hatafika kutumia hiyo card kwa matibabu. So we'll be saving. Tutakuwa tuna save pesa hiyo ya NHIF.
Naam. Naam, Skola, sasa ukaanza matibabu, kuna madhara yoyote ambayo ulipitia? Side effects?
Nilipatiwa, nilikuwa napata madhara. Lakini kabla sijakuja kutibiwa, kuna mashida nilipitia kwa sababu nilikuwa hapa Nairobi sina mtu wa Pahali pa kuishi sina.
Mahali pa kuishi.
Sina mtu Nairobi. Masista zangu wameolewa huko masinani. Kwa hivyo hakukuwa na mtu wa, yani accommodation ilikuwa shida. Kwa hivyo nilipokuwa nimeenda huko Ol Kalou, huyo daktari alinisaidia sana kwa sababu ndio aliniabiria juu ya Veronica. Sasa tukakutana na Veronica na simu, nikakuja kwake. Sasa ndio alinipea accommodation na alikuwa ananipea fare ya kuenda na kurudi. Hata siku anajua Kenyatta, akanipatia mtu wa kunipele.
Kukuonyesha.
Na nilikuwa nimefinyika sana. Kwa hivyo nilipokuja kwa huko kwake nilikuta wamama wengine wa kona the same condition. Kwa hivyo wakanisaidia sana. Nikaona tu sio mimi tu peke yangu, kuna wengine wamegojeka.
Kuna wengine. Aha. Na mtazungumza kuhusu madhara kabla baada tumetoka mapumzikoni, lakini nitakuuliza tu Veronica, nini kilikufanya uamue kusaidia kina mama ambao wako na saratani ya mlango wa kizazi?
Nilipokuwa nalelewa kule mashinani, nililelewa pande ya Karatina Nyeri, na nilikuwa nasikia wamama wengi wanakufa juu ya, ilikuwa inaitwa ugonjwa ya wamama. Nilipokuwa mkubwa nikaanza kuuliza ugonjwa ya wamama ni gani? Sasa ndio nikajua ni hii kutokwa na damu. Sasa nikaanza research kidogo kidogo na nikajua wanakuaga na cervical cancer. Ndio nikaanza kuwatembelea Kenyatta na nilikusanya kikundi saa kutoka Kenyatta wale wako kwa ward. Nikasikia walifika Kenyatta at the last stages. Nikawaambia tukiongea na wengine mashinani najua tutasave wengi. Ndio sasa hiyo kikundi tukaanza na tukaanza kutembea manyumbani kwao. Hiyo awareness imekuwa productive kwa vile tumetoa wamama wengi mashinani na tukawaleta Kenyatta. Na tuko na screening facilities zinatutumia wale hawawezi kuja Kenyatta, tunawasaidia.
Na mtazamaji, kukumbusha tu tunaendelea na mada yetu ya leo katika NTV. Sasa tunazungumza kuhusu saratani ya mlango wa kizazi. Hapo katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, tulikuwa tumekuuliza, je, ungependa kujua nini kuhusu saratani ya mlango wa kizazi? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, @JaneNgoiri, @KaltunJama, @NTV. Sasa baada ya muda usio mrefu, mwenzangu Kaltun Jama atasoma mawili matatu kutoka kwako, lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, turejea baada ya muda usio mrefu.
Karibu tena kwenye awamu ya pili ya NTV Sasa, ukiwa nami Kaltun Jama na mwenzangu Jane Goiri katika upande wa pili wa studio. Tulikuwa na swali la siku ambapo leo tunazungumzia swala zima la saratani ya mlango wa kizazi, ambapo tulikuwa tumekuuliza wewe mtazamaji, je, ungependa kujua nini kuhusu kansa ya mlango wa kizazi? Alama ya reli ni NTV Sasa @JaneGoiri @JKaltun. Kuna mmoja hapa anaitwa Abdalla Mdambo anasema, daktari, ningependa kujua ni nini haswa husababisha ama huleta kansa ya mlango wa kizazi, huletwa na nini na inaweza kuzuiliwa vipi ili mke wangu asiniathiri kwa njia moja au nyingine. Kuna mmoja anaitwa Vivian kutoka maeneo ya Kericho, anasema katika mtandao wa Facebook, anasema kwamba dunia sasa ambayo tunaishi kwamba magonjwa ni mengi, lakini ni vizuri daktari na wataalamu ambao wako kwa studio waweze kutoa tahadhari zaidi, ndiposa kila mtu aweze kujua hali yake ya kiafya. Ni baadhi tu ya maswali, ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa watazamaji wetu kwa sasa, na kurejesha kwake Jane kwa maelezo zaidi.
Naam, asante sana Kaltuna. Kuna moja pia hapa nitaongezea, Abdalla Mdambo anauliza, je, kuna uwezekano wa mume kuambukizwa na cervical cancer? Ni masuala ambayo daktari bila shaka mnapitia, wanaume pia kuwa na wasiwasi. Lakini kabla tujasonga mbele, Mama Ellen, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kuzungumzia.
Sema kitu.
Sema.
Mimi nasema hivi, asante sana kwa madaktari, kwa maana Tungekuwa tunasikia tu ugonjwa wa mama. Asante sana kuchukua hatua haraka. Hata wanaume kuenda kwa training ya kujua sasa hii ugonjwa wa mama ni ugonjwa gani, hiyo inaitwa tu ya mama. Mungu amsaidie muendelee mbele. Tusaidie tena, muite watu wa mama kwa mikutano. Mwenye kusikia asikie, mwenye kudharau adharau. Sini mwambia siku ile nilisikia, siku ile mtaona damu ya mnajua kanja, nilitoka kwa hiyo kanisa, sasa tumbo inakataa. Endeleeni. Mimi nasema asante.
Naam, Daktari Nyongesa.
Dr. Nyongesa, mimi nasema asante sana.
Sawa mami.
Siku watoto walitoka na mimi siku ya Jumanne Nakuru, sikujua tena watatembea watengeneze mambo tena nitibiwe. Umefunja watu wako mzuri, si wewe ni Mungu. Niliona kama mi naenda kwa daktari tena mi naanza kutengenezwa, nikafurahi sana. Mi nasema asante sana. Mungu amsaidie.
Thank you.
Tuambie, muendelee kutuambia tu. Na lakini mimi ni kitu ile nilishangaa, nimezeeka. Sasa ni nini? Nimemaliza watoto. Lakini sikuona aibu. Tena nilifurahia watoto sana, walikimbia. Sikukaa, nilimwambia ni mwezi wa 11. Nifurahi, muendelee. Mimi naona nyinyi muko. Hata mimi naona siku hizi wanawake wako masabuchifu, mimi nasikia mzuri sana. Msaidiane kazi. Si ni hivyo?
Naam, na kuna jambo hapo amesema, asante sana mama.
Asante.
Na kuna jambo hapo amesema daktari, mwenye kusikia asikie, ni mwenye ambaye atataka kusikia. Na tayari kuna kampeni ambayo imeanzishwa siku ya Jumatatu na itaenda mpaka siku ya Ijumaa, Jumapili, ile ya free screening.
Pili.
Na wengi watauliza, na kama unavyoona kwenye runinga yako tayari imewekwa hapo ni siku 21 hadi tarehe 25, alafu tarehe 27 katika uwanja wa Uhuru mpaka kama bustani, lakini kuanzia 21 hadi 25 ni katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na kuna kituo cha afya cha Texas. Na wengi watauliza umuhimu kwanza ya screening ni nini, na hata hiyo screening mnafanya nini? Maanake kuna ule ambaye atasema mimi kama daktari alivyosema Omondi ama Nyongesa na pia Veronica, mimi sioni jambo lolote, mimi ninahisi niko sawa, hakuna harufu nasikia, sitokwi na damu, hasa kwa nini nifanyiwe hiyo screening?
Jambo la kwanza, ukienda hiyo screening kuna mafunzo. Mtaelezwa ni nini kinaleta hii saratani na unaweza jikinga vipi. Wakati ukienda, hata kama hauhisi chochote, hiyo masomo itakusaidia upeleke mtoto wako msichana afanyiwe immunization ama vaccination. Na pia we upate chance ya kuangaliwa kama uko na hiyo virus ya HPV ambayo inaleta kansa ama hauna. Uzuri ya hii HPV, hata kama uko nayo, inakupea muda mrefu sana, 5, 10 years, 20 years ndio ikuwe saratani. Sasa wakati huo daktari akigundua uko na virus, atakumove kwa next step ya pap smear. Alafu ukipatikana na hizo dalili ufanyiwe treatment before ikuwe cancer stage. Unajua kuna pre-cancer na cancer.
Najua hapo sasa kuna, na pia Daktari Omondi utanisaidia kama umesema screening alafu ukasema pap smear. Mimi nilikuwa nafikiria sasa pap smear ndo screening, ama tofauti ni gani?
Pap smear ni screening, ni moja ya screening.
Ni moja, aha.
Lakini pia kuna other types of screening.
Tuelezee.
Ukienda hospitalini kuna hospitali zingine ambazo hawana hizo chemicals na slide na hiyo brush ya kuchukua pap smear, hawana. Lakini anaweza tu kuangalia cervix na macho na ajue hapa kuna shida.
Najue.
Kabla hajafanya pap smear. Unaiangalia tu na macho unaona kuna inflammation ama kuna uvimbe, kuna kidonda kwa cervix, hapo kuna shida.
Na sasa hapo akiona kuna uvimbe sasa ndo nakutuma kwa Daktari Nyongesa, yule ambaye sasa unachukua na ile brush.
Sasa itategemea vile daktari anaeleza, inategemea na ile level umefika. Labda umeenda umeelezwa symptoms na hauna, watakuangalia tu, waangalie hiyo cervix, is it healthy? Kama iko healthy ni sawa, utafanyiwa tu, kuna test tunaita, kuna VI villi, yani kuangalia tu Iko na dalili ya HPV ama haina. Kama haina, unaenda nyumbani. Utarudi baada ya miaka 5 kufanyiwa screening nyingine. Lakini ukipatikana daktari akiangalia tu na hiyo cervix iko hata na growth na uvimbe, atakwambia mara kwa moja enda uone gynecologist ufanyiwe biopsy, kutoa nyama. Sasa nyama ikiconfirm ni saratani, ndio sasa utaenda kwa daktari wa kutibu kansa. Kama huyo gynecologist amesema hii yako haiwezi fanyiwa operation, imetoka nje ya nyumba ya mtoto.
Na Veronica, manake umetangamana na wanawake ambao wamepitia haya, umuhimu wake ni gani? Unajua sisi kama Wakenya tumezoea sana kupuuza.
Umuhimu wa kupima mapema ni ili kansa ijulikane mapema. Lakini niliposema hapo awali, tunatakiwa tupase hiyo message ya screening. Kama mwanamke hajui maana ya screening, hataenda. Kwa hivyo awareness ni kitu ya muhimu, na sisi kama taasisi kila mwaka tunakuanga na walk Januari, kama sasa tuko nayo Saturday, tunakusanya mayouth kama 500 ndio tuwaeleze umuhimu wa screening. Tukikuja pamoja, wanasomeshwa na daktari, wanaambiwa sio lazima uwe mgonjwa na wanafunzwa, na hiyo awareness ni ya muhimu sana.
Na kampeni zako matembezi yamesaidia?
Matembezi imesaidia kwa vile tukiunganya hawa vijana wanapelekea mama zao message. Kwa hivyo the cancer fight inaanza na vijana. Vijana wajue early screening ni ya muhimu kabisa, na wakijua hivyo wanaenda nyumbani wanauliza mama, umefanywa screening, mama umeenda hospitali. Kwa hivyo our fight inaanza na vijana, na tuko na wengi na wakujaga hiyo walk, tunatembea pamoja na tunakusanya hata pesa ya kusaidia akina mama. Yeah.
Skola, huko Nyandarua unasaidia kina mama, unazungumza nao pamoja na vijana, maanake wewe ulipitia. Na kwa sasa umemaliza matibabu ama bado unaendelea?
Mimi nilienda matibabu, nikaenda nikafanyiwa nini radiotherapy, nikafanyiwa chemotherapy. Lakini hata chemotherapy sikufanyiwa sote kwa sababu nilikuwa chini sana. Nilikuwa naenda naambiwa sina maji. Unajua ukiwa huna maji ya mwili huwezi ukafanyiwa hiyo kitu, ni nini sana.
Iko na nguvu sana.
Niko na nguvu sana. Saa zingine nikaambiwa nini, immunity yangu ilikuwa down sana. Kwa hivyo utafanyiwa. Kwa hivyo ilikuwa inapita hivyo. Nikafanyiwa mbili tu na Mungu akanisaidia. Sasa niko sawa.
Umeenda ukapimwa tena ukaambiwa iko sawa?
Naendaga kliniki, nilienda kliniki ya 2017 tarehe 16 nini Oktoba, alafu nikaenda mwezi wa 4, nikaambiwa niende na pap smear. Sasa nikafanyiwa pap smear, hiyo unasikia inafanywa nini, ni cells zinatolewa. Sasa zinaenda kupimwa kule. Zinakaa wiki 3 unaendelea nini resort. Sasa ikasema ni wanaona sina nini, sina hizo nini cells.
Una hizo cells. Aha. Na Mama Ellen, matibabu iliisha? Matibabu yako ulimaliza?
Kitabu.
Kufanywa matibabu?
Bado anaendelea, anauliza matibabu.
Bado naendelea.
Bado unaendelea. Aha. Na kuna madhara yote ambayo ulipitia, labda kuna wakati ulipoanza matibabu ulikuwa unahisi huna nguvu?
Nilikuwa usiku nikilala, mimi nasikia sina mate. Ulimi unakauka. Siku hizi mimi nasikia ni mzuri. Tena ile kitu ilikuwa inanisika hapa sisikii. Tena ile damu sasa karibu mwezi sioni kama inatoka. Lakini hapa kuuma mimi nasikia anauma. Anauma.
Labda tu daktari utazungumzia hilo, maanake kama alivyosema Skola kwamba hakumaliza, alipaswa kufanyiwa sijui ngapi, lakini akafanya tu mbili. Najua hilo ni jambo tatiza watu wengi sana inapokuja kwa matibabu ya chemotherapy.
Tuna encourage kama daktari amekuandikia matibabu ujikaze umalize yote, lakini wakipata immunity iko chini, kuna dawa watakupea ama upumzishwe kidogo, immunity pande ndio endelee na matibabu. Sababu hii matibabu ya hii cervical cancer ni ile imefanyiwa research na imeonyesha kwamba ukifuatilia taratibu fulani chances za kupona ziko juu.
Lakini kuna wengine labda hata kuna challenge kama huyu mama miaka yake iko juu. Sasa kuna unafikiria utampea chemotherapy, utampea afanye radiotherapy peke yake, lakini kama miaka yake huyu bado ako young kidogo, ni anaweza pata zote zikiambatana. Sasa daktari wako atakutreat case by case. Kuna wale wako strong, kuna wale wako weak. Sasa daktari akisha kuassess atakwambia we, tunaona hii inakufaa na hii haikufai sababu hali ile uko nayo. Na pia wakitoka na damu wanakuwa anemic. Sasa unaambiwa enda uongezewe damu kwanza ipande juu ndio ufanyiwe hii matibabu. Kama maji iko chini vile alikuwa dehydrated, unaongezewa drip at least kukuboost. Pia unaambiwa kula, jaribu kula kidogo kidogo mara mingi ndio uke na nguvu ile ya kustahimili matibabu, sababu hii matibabu it's not a walk in the park, ni strong na pia iko na madhara. Kwa mfano kama ni we mama labda uko below 50 na hujapata familia yako ya kutosha, ni vizuri ujue ya kwamba hutaweza pata tena watoto baada ya hii matibabu. So kuna hiyo fertility issues, mpaka uongee na mzee wako ya kwamba mimi naenda hii matibabu but baadaye nitashindwa kupata watoto, unaona namna gani? Lakini kitu cha kwanza ni kwamba maisha yako ndio muhimu mbele. Mambo ya familia kupata watoto. Sasa kama Mungu hakukubariki wakati umepata saratani haujapata watoto wa kutosha, sasa hiyo ikue isikupe stress. Unaweza adopt mtoto, lakini kuwa number one, afya yako ikaangaliwe.
Na naelezwa kwamba tuko na wapiga simu na tutaanza na Elizabeth kutoka Rongai. Elizabeth, habari ya leo?
Ni nzuri Jane.
Hello.
Nakwambia yangu ni nzuri Jane.
Naam, endelea, uliza swali ama changia katika mada yetu ya leo.
Mimi ninasema hivi, akina mama wanafaa kuwa mstari wa mbele kuenda screening kwa sababu halo?
Naam, endelea na kusikiza.
Oh, sawa. Na kwa sababu mimi mwenyewe nilienda screening sometimes in 2015. Nikaambiwa sijui daktari ni yeye anaweza akajua hizo cells, niliambiwa sijui zinaitwa C something. Nikaambiwa ziko juu. So nikaambiwa niende nifanyiwe biopsy. Mimi kwa sababu ya kuogopa sana because I was bleeding for so many years. Actually I started bleeding when I was 38. So ikaendelea ikaendelea and nilikuwa ninasuffer sana about hormonal imbalances. Hello?
Ndio, endelea.
So mimi nilikuwa nafikiria all through ni kwa sababu ya hiyo. Na kwa sababu mimi ninapenda sana kwenda screening ya mwili wangu every now and then. So nikaenda nikapimwa nikaambiwa hivyo. So when I was told to go for the biopsy, I opted to go to my gynecologist. So ndiye akaniambia mambo si mazuri sana, ingawaje sina kansa, niko na hizo dalili za hizo cells. Mimi daktari kwa sababu alikuwa ameniambia nafaa kutolewa hiyo uterus by the time I was 43, I opted to go for the removal of the whole thing plus the cervix.
Okay.
Sasa mimi huwa ninafurahia Mungu kwa sababu kama singechukua hiyo hatua
Ndio.
na kukuwa ninaenda hospitali mara kwa mara kwa gyno wangu, mimi hata singewahi jua, pengine saa hii ningekuwa niko nayo.
Naam, asante sana. Huyo ni Elizabeth anasema, anazungumza kutoka Rongai, anasema umuhimu wa kupimwa mara kwa mara. Tuko na Albert kutoka Kahawa West. Albert, habari ya leo? Hello. Naam, ni kama tumeweza kumpoteza Albert. Dr. Omande, nitakuja kwako. Kama alivyosema Elizabeth, umuhimu wa kufanyiwa screening mara ngapi? Kwa mwezi, kwa mwaka?
Mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka.
Kama huwezi kuja mara moja kwa mwaka, at least isipite miaka 2 uwe unafanyiwa screening. Yeah.
Na sasa na swali pia unaweza changia Daktari Nyongesa, mnafanya nini kuhakikisha wale madaktari kama alivyosema Scholar alienda kutoka hapa hadi hapa hadi hapa, na hao madaktari ni kama hawakuwa na ufahamu kwamba ni saratani. Mnafanya nini ili kuwajuza madaktari wenyu?
Unajua health system yetu ina various levels. Kuna ile tunaita dispensary, health center, sub-county hospital, then level 5 hospitals. Na specialists sana sana wanapatikana kwa county hospitals ama level 5. Hapo ndio utapata gynecologist, na gynecologist ndio anaweza kufungua pale akaangalia na speculum akajua kuna nini. Sasa kabla ufike kwa gynecologist, huwa umepita kwa nurse, umepita kwa clinical officer, umepita kwa medical officer, umepita kwa various cadres of health personnel ambao akili haimpeleki pale acheck, na hata akicheck na macho hana vifaa vya kufanya pap smear, inabidi aangalie tu na macho ama aangalie na kuna chemical inaitwa nini, either aangalie na acetic acid ama Lugol's iodine na aangalie kama kuna changes kwa cells. Hapo umefika kwa sub county hospital, lakini pale chini kwa dispensary na health center hawana vile speculums za kuangalia kizazi. Ya, ndio maana wamama wanasumbuka sana. Yeah.
Naam, tuko na mtazamaji kutoka Syokimau. Halo.
Hello?
Halo, nakupata, endelea.
Yes, my name is Francis from Syokimau.
Ndio Francis. Ndio.
Now, my wife was diagnosed with cervical cancer sometimes last year June.
Yes.
Although we had gone katika mahospitali mingi before ijulikane ni hiyo cancer.
Ndio.
Sasa amefanyiwa hiyo biopsy na kila kitu na akafanyiwa radiotherapy na chemotherapy na hiyo brachytherapy na tukamaliza like sometimes in October last year. Now, unfortunately, after some times it keep on coming like discharge. Inakaa, although haina uchungu hata kidogo, lakini inakaa tu, inatoka tu maji maji, hiyo kama ni discharge every time, every time. I don't know kama it was at stage 1, stage 1B, na wakasema haiwezi kutolewa kwa sababu alikuwa na condition zingine kama ya ni diabetic, ya sukari, alafu alikuwa na shida ya hii ya SPS, hii stiff person syndromes. Kwa hivyo it was regarding mambo kama ya nerves hivi, kwa hivyo hangefanyiwa operation. So I don't know kama kwa sababu ya hizo hiyo nini maji maji inatoka hiyo discharge, kama inaweza kuwa ni is it cured ama can it come back ama what can happen? Kwa sababu the clinics are taking like maybe about 3 months, 4 months.
Naam.
Sasa kama sasa tulienda December was the last time we went for clinic, and the next clinic is in April.
No. Okay, asante.
Sijui kama daktari anaweza kuniambia kama hiyo discharge inaweza kudhuru, although it is not painful as far now.
Naam, asante. Daktari Nyongesa, nafikiri unaweza mjibu.
Yeah. Baada ya matibabu bado kuna wamama wanaendelea kuhisi hiyo discharge, hata bado spotting, lakini treatment ina take time. Kuna wale wanapona haraka na kuna wale wanachukua muda kupona, lakini ni kupeana muda na pia kwenda kwa daktari kupimwa mara kwa mara. Daktari atakufanyiwa pap smear, ataangalia na akupime huko ndani, unaweza fanyiwa picha ili ajue ni kansa ama tu ni ile uchafu, bado ile cells za kansa zinaendelea kufa na ndio hiyo uchafu inaendelea, na baadaye huwa inaisha. Kuna chance ya kwamba despite treatment cancer inaweza rudi, inaweza rudi na wengine inakuwa persistent.
Inaweza rudi.
Kansa ni kama saratani, ni kama magonjwa zingine. Kwa mfano malaria, unaweza enda hospitali
Wanasema wakati mwingine inakuwa ni kama iko kichwa ngumu kabisa.
unatibu na kichwa ngumu, ingine ina respond haraka. Sasa pia iko ina depend tu na mwili yako, na daktari anatibu, ni Mungu ndiye anaponya.
Ingine inakataa. Na kama yeye anavyosema anapaswa kwenda kliniki April, si lazima asubiri hadi April, anaweza enda hata saa hizi.
Anaweza enda saizi kama hiyo discharge inaendelea inazidi na mama ako disturbed. Lakini akipimwa akiambiwa ana respond vizuri, sometimes tu ni patience, kuwa patient na pole pole atapona.
Atapona. Na Veronica, familia, jamii kwa jumla inaweza saidia vipi mtu ambaye anaugua saratani ya mlango wa kizazi?
Sana sana tunaona zile familia zinashikilia mgonjwa wao, Inasababisha uponyaji wa haraka. Lakini mama akitengwa na familia anakuwa na mawazo mingi, hata treatment inakuwa gumu kurespond. Kwa hivyo tunaambia familia kansa inaweza tibiwa, washikilie wagonjwa wao, watembee pamoja. Kansa sio safari ya siku 2, mwezi moja. Kuna wale wanahitaji hata miaka 5 ndio wapone kabisa. Kwa hivyo familia siwe na hiyo utulivu na marafiki washikirie.
Na Kaltun, naelezwa kwamba kuna Wakenya wamezungumza nasi na pia uko na swali.
Bila shaka awali tulikuwa tumeuliza swali letu la siku, je, ungependa kujua nini kuhusu kansa mlango wa kizazi? Kuna mmoja wa Collins Kiambi anasema anadhani soda ambazo zinapatikana madukani huenda inachangia zaidi kupatikana kwa saratani ya aina hiyo. Kuna mwingine Roberto Trey anasema matibabu gani Daktari Nyongesa ndio halisi zaidi ya kutibu kansa ya mlango wa kizazi, teletherapy au brachytherapy? Alafu kuna mmoja wa mwisho anaitwa Millicent Atieno anasema je, uchungu kwenye hapo sehemu ya chini hasa unapoenda haja ndogo, kuna ile white discharge ambayo inapatikana katika sehemu hiyo inaweza kuwa dalili ya kansa ya mlango wa uzazi. Ni baadhi tu ya maoni kutoka watazamaji wetu. Basi wataalamu wetu katika upande wa pili wa studio naye mwenzangu Jane watakuwa wanajibu maswali hayo. Kumbuka kuna nambari za simu hapo kwenye runinga yako, unaweza kuchangia kwa njia moja au nyingine.
Na mtampa fursa Daktari Omondi aweze kuwajibu hao watazamaji wameuliza maswali.
Swali ambalo lilikuja kwanza kwanza kabisa, mtu aliuliza kama ikiwa bibi yangu ana cancer of the cervix, anaweza kuniambukiza? Na jibu ni la. Huwezi, cancer of the cervix is not sexually transmitted, ya kwamba mama ana cervical cancer alafu akilala na mume wake, mume anapata, mume hana cervix, okay? Kwa hivyo hawezi kumwambukiza. Ameuliza kama mwingine ameuliza kama uchafu nyeupe na akikojoa anasikia uchungu, hiyo ni cancer of the cervix.
Nyeupe. Uchungu.
Hiyo si cancer of the cervix. Wamama huwa wana infections aina nyingi, inaweza kuwa ni candidiasis ndio inatoa uchafu nyeupe, na ikiwa akikojoa anasikia uchungu, hiyo ni shida ambayo inatoka kwa mfuko wa mkojo. Kwa hivyo atapimwa mkojo, alafu atapewa antibiotics. Kama ni yeast infection atapewa pessaries. Hiyo si cancer. Cancer tunapata wakati umeenda kufanyiwa pap smear, ndio tunaangalia cervix, cells za cervix ndio itasema kama hizi cells zimebadilika ama ni sawa.
Kuna yule alikuwa amezungumza kuhusu matibabu, amesema utanisaidia daktari, brachytherapy ama tele mtanisamee mimi si daktari.
Sasa ameuliza matibabu halisi ya sawa ni gani? Vile tulisema inalingana na stage ya ugonjwa. Ikikuwa ni stage ya mwanzo, stage 0, stage 1, stage maybe a few of stage 2, wanaweza fanyiwa operation, surgery, kutolewa hiyo nyungu ya mtoto na the upper part of the vagina na maybe ovaries, wamalize hapo. Lakini unaweza kuwa pia na early stage na labda hauko medically operable, yani hauko suitable kwenda theater. Najua unaenda theater na unalala masaa mengi ya operesheni.
Kama yule alivyosema kwamba huyu mkewe alikuwa na ugonjwa wa kisukari.
Labda moyo wako hauko strong, immunity yako iko chini. Sasa madaktari wanahofia wakipeleka theater, hiyo kidonda kupona itakuwa vigumu, so wanakueleza uende radiotherapy, ama hiyo ugonjwa imesonga kupita hiyo stage 1 na haiwezi tolewa, ama we mwenyewe umekataa operation, sababu kuna hiyo myth wamama wanafikiria tukifanyia operation utakufa. Unajua kuna wale wanaogopa.
Wanaogopa.
Sasa kama we pia umeogopa na hutaki operation, basi daktari atakueleza the other option, uende radiotherapy. Now tukifika hiyo radiotherapy, kuna tofauti aina mbili. Kuna teletherapy. Tele means from outside, ni kama television, yani from outside. Ama brachytherapy, which is internal. Brachy inatokana na a Greek word which means internal. So teletherapy ni hiyo external beam radiotherapy. Miale ya stima inatoka nje ikimulikwa mahali ugonjwa iko.
Na hiyo hauhisi maumivu yoyote wakati inapita, hata hauoni hizo x-rays zinapita zinachoma hiyo ugonjwa. Na brachytherapy sasa ndio ile internal treatment. Sasa daktari ataenda kuingiza applicators kwa uzazi, mahali ya nyungu ya mtoto, mahali hapo kwa mdomo, kwa cervix, achomelee locally. So brachytherapy is a local treatment and teletherapy is an external treatment which treats a wider area, yani inatibu sehemu kubwa.
Kubwa. Naam, Skola, maisha yako yamebadilika vipi sasa tangu kugunduliwa kwamba kuna saratani ya mlango wa kizazi?
Imebadilika kwa sababu siku hizi sasa, mwanzo nilikuwa najionea pesa. Siku hizi siwezi fanya kazi gumu gumu. Nafanya lakini sio ile gumu. Hii kazi ya saba niliachana nayo. Kwa hivyo nimeona mabadiliko, lakini nilipewa empowerment na Veronica akaninunulia kandama ili iwe ng'ombe kubwa, kwa sababu unajua nilikuwa na kang'ombe na niliuza wakati wa nini wa
Ulipoanza matibabu.
Sasa amenirudishia ng'ombe.
Hivyo basi Veronica, kuna miradi ambayo unaanzishia kina mama?
Tuko na miradi kadhaa na sana sana hizo miradi ni za kuweka akili zao nini busy, ndio wasiwe kila saa wanafikiria juu ya ugonjwa.
Wanafikiria.
Sasa tunashona masweta, tunashona chondo, carpets, na wakimaliza matibabu kuna wale tunapatia uzi ya kushona, kuna wale tunapatia busi ndio waende wakakunywe maziwa ya busi. Kama Skora anasema tulimpatia ng'ombe, ndio sasa akikaa chini akipata wamama mahali anajua ataongea na wao bila kufikiria nitakula nini leo. Kwa hivyo tunawa empower ndio wawe cancer ambassadors.
Manake wakati huo unapata kwamba kutokana na gharama ya juu ya matibabu wengi wameuza mali, kama ni shamba, kama nilivyosema, kama ni ng'ombe hivyo.
Ya, tunaona wengi wao kansa inawaacha bila kitu na familia zinaachwa bila kitu, sio tu mgonjwa, hata familia yake. Tunaona hata watoto wengine wanasimamisha masomo. Kwa hivyo
Wanaacha shule.
Anasema wanaacha shule.
kwa kikundi tunawatafutia sponsors. Tunasema huyu mama pengine in the next one year hatakuwa anafanya job, tafadhali tumsaidie watoto wa remain kwa shule, ndio hata yeye atulie akili, ndio arespond kwa hiyo treatment. Kwa hivyo empowerment iko na tunasaidiwa na watu binafsi, tuko na well wishers na bado tunaendelea kutafuta wengine, kwa vile wamama wa kikundi ni wengi, tuko na 74 na wote wanahitaji msaada, ni wa mashinani.
Mtu akitaka kujiunga na nyinyi anakuja tu anakutembelea.
Mnaweza tupata kwa mtandao, tunaitwa Lady Hope Wellness. Tuko pia na paybill number, ukitaka kututumia msaada ya mama fulani unaweza tuambia, mi nataka kusaidia Skora, mi nataka kusaidia yule ako na watoto shule. Na kama kwa hiyo walk unaweza sponsor, unaweza sema nawapatia hii pesa ndio mlipia hao wagonjwa NHIF. Tunawalipia kila mwezi kila mwezi, na ni wagonjwa wengi. Kwa hivyo gharama ni ya juu, na pengine wale wanataka kutusaidia, paybill yetu ni 65 1 65 1965.
Na naelezwa pia tuko na Neli kutoka Nakuru. Neli, hello.
Hello.
Ni nakupata, uliza swali lako ama changia katika mada yetu ya leo. Hello Neli.
Okay, ningependa kusema hivi
Hello Neli.
kuna siku walikuja wakatufanyia on screening, alafu baada ya siku mbili tatu hivyo wamama wakaanza kulalamika sana kiuno, hawafanyi kazi, wainami.
Tafadhali rudia, sijakupata vizuri.
Kwa nauliza hivi, tulifanyia screening ndio baada ya siku mbili tatu tukaanza kusikia kiuno inatuuma, hatuinami, hatufanyi kazi yoyote. Sijui ni kuna mahali walifanya, alafu ningependa kuuliza tena hivi, hii kansa ni family planning inachangia hii kupata kansa?
Naam, okay, nimempata nafikiri. Anasema kwamba kuna wakati wataalamu walikuja wakawafanyia screening na baada ya hapo wakaanza kuumwa na viuno na hawezi kufanya kazi. Alafu swali la pili ameuliza kama kuna njia za kupanga uzazi zinachangia kupata saratani. Daktari Omondi.
Nafikiri kama nimemwelewa vizuri, maanake pia mimi nimefanyia wakati mwingine screening. Unajua huu ni wakati ambapo ni mashine inaingizwa pale ndani, hivyo basi lazima kutakuwa na ile nyongeza kama sija discomfort, na ile discomfort hiyo.
Ikiwa hakukuwa relaxed kwa sababu inataka relaxation ndio daktari aingize speculum alafu achukue brush. Ikiwa haujakuwa relaxed, labda una struggle ama unakaza tumbo ama unajiinua juu, ndio ukitoka hapo unaweza kusikia maumivu, lakini the screening itself haiwezi kuwa ndio inasababisha maumivu. Haya,
Family planning.
Family planning. Family planning tuna aina nyingi za family planning. Kuna pills, oral contraceptive pills ambazo tembe unameza kila siku. Kuna shindano ambayo ni ya mwezi moja moja ama miezi mbili mbili, ama kuna ya miezi tatu tatu tunaita depo. Pia tuna ile ingine Norplant tunaweka kwa mkono hapa. Pia tuna coil ambayo tunaweka inakaa ndani ya uterus. Alafu tuna ile kufungwa ya milele, vasectomy kwa wanaume na tubal ligation. Kati ya hizo family planning zote hakuna ambayo inasababisha cancer of the cervix. Hakuna. Hata coil haisababishi cancer of the cervix. Hizo ni myths, watu wanaeneza uvumi ambayo si ya ukweli, ya kwamba family planning inaleta cancer, yeah, cancer of the cervix.
Inaweza kusababisha
In fact, kuna contraceptives kama oral pills zina protect from ovarian cancer. Unakuta wamama ambao wametumia oral contracceptive pills, they are protected against cancer. So it's a protection. It does not cause cancer of the ovary.
Haisababishi.
Yeah.
Naam, Mama Ellen, hapo awali ulikuwa umewashukuru madaktari kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Wewe kama Mama Ellen unafanya nini kuhakikisha kwamba kina mama wanapimwa unapokuwa huko sehemu za Maseno?
Mimi nilimwambia kila mwezi tunatumiwanga wadaktari wa kliniki. Hapo mimi nafurahia sana, mimi sichelewi hapo. Hata nikiona kama pana kuja, mimi nawaambia kujeni msikie mambo. Ukiwa na mtoto ni mgonjwa, si umlete hapa. Ukiwa na ugonjwa usione aibu, sema. Hiyo ndio mimi nafanyanga.
Na daktari, kuna chanjo na ulikuwa umezungumza hapo awali, lakini hili swala la chanjo limeibua tayari hisia mseto. Kuna wale ambao wanasema sio salama, kuna wakati mwingine kuna wengine wanasema kwamba haipatikani. Labda tu tuelezee kwanza, chanjo ni kuanzia miaka mingapi na iko salama na kupatikana inapatikana wapi?
Chanjo kuzuia hii ugonjwa wa cervical cancer, yani ambayo tumesema inaletwa na Human Papilloma virus, iko na serikali kwa sasa iko inafanya juu chini kuileta mashinani ili wasichana wanaoenda shule miaka 9 mpaka miaka 14 hawajaanza kuwa sexually active wapewe hii chanjo before wakuwe exposed kwa hiyo virus. Na ni propaganda kusema kwamba hiyo chanjo inaweza leta madhara kwa watoto, sababu ni research imeshafanyiwa na imeonyesha kwamba hii chanjo iko itasaidia generation ile inakuja. Kwa sasa the generation ile iko hatukupata chance ya kupewa hii chanjo, na ndio naona cervical cancer kama hapa nchini Kenya iko number 2 kwa wingi. Ni breast cancer number 1, cervical cancer number 2. Na sometimes breast inakuwa number 2, cervical ni number 1. Na cervical iko preventable disease. Na watoto wakipewa chanjo, kuna chance kubwa sana ya kwamba wakikuwa wakubwa hawatapata hii shida ya cervical cancer ambayo inaumiza wamama hapa nchini. Na hata kama msichana amepita miaka 13, 14 na hajakuwa sexually active, apewe chanjo, itamsaidia.
Na maanake umesema kwamba breast inakuwa number 1 na saa nyingine number 2, na Veronica pia nataka ujibu kwa nini idadi hiyo inakuwa, idadi tunaweza sema inaongezeka ama inapungua mwanzo?
Inaongezeka.
Ni kwa nini mienendo yetu kama ulivyosema, manake tukiangalia ni ile HPV virus na inatokana na kama ni masuala ya ngono na mambo kama hayo. Ni mienendo yetu na tufanye nini kupunguza idadi hiyo? Daktari, alafu Veronica, ama Veronica hata unaweza anza.
Okay, mimi naweza sema awareness. Kama vile saa Skora amesema akienda kwao anaambia wamama, msigoje kusikia kitu. Unajua akiongea na yeye anawaambia mimi nilianza bleeding. Lakini anaweza waelezea usigoje bleeding, enda screening. Awareness kwa mayouth ni ya muhimu kabisa. Kwa hivyo tuitilie manani na youth waisambaze kwa mitandao ndio wengi wajue umuhimu wa screening. Yeah.
Daktari.
Ukiangalia cancer of the breast na uangalie cancer of the cervix. Hii ya cervix inatoa uchafu, utaona uchafu ama bleeding utaiona. Ya breast lazima ushike ndio usikie kuna uvimbe. Kwa hivyo wamama lazima waelezewe health education, self breast examination kabla hujafika kwa daktari. Wewe mwenyewe umeguza, umeshika matiti wakati unaoga kwa bafu, ukasikia kuna kitu kimevimba kama jiwe, kama mahindi, kama maharagwe, umesikia kitu kadogo kamevimba kule ndani, ndio sasa unaenda kwa daktari. Sasa lazima uende mapema, usije unafika kwa daktari unasema hii kitu imevimba hapa miaka 5 na ionanga tu miaka 5 umechelewa, imesha spread. Kwa hivyo early inaitwa health seeking behavior ya Wakenya lazima improve, ya kwamba ukiona kuna a questionable thing unaenda mapema to seek for help.
Na kuna mmoja hapa katika Twitter anajiita Marvin Omolo anasema asante sana kwa mada nzuri ambayo mnazungumza hapo studioni na washukuru wageni wote. Lakini anauliza, mimi niko na swali kwa Daktari Nyongesa ambaye ni mmoja wa madaktari ambao wanafahamika na kutambulika humu nchini. Ningependa sana azungumzie gharama ya matibabu. Anasema mimi mama yangu alikuwa amepatikana na cervical cancer, lakini gharama hiyo ya matibabu pamoja na watu wengi katika hospitali kuu ya Kenyatta, ya hospitali ya Kenyatta ilitutatiza. Na anasema pia huko Texas pesa utahitaji. Je, anafanya nini kwa ushirikiano na serikali kuhakikisha kwamba yule mwananchi wa kawaida anapata matibabu kwa gharama nafuu? Na ni swala wengi, na kama ulivyosikia pia Skola anasema kwamba unapoambiwa tu Kenyatta una hofu, maanake unaambiwa hapo kuna orodha ya watu wengi ambao wanasubiri matibabu.
Kwa sasa
Na nikitaka kuja pale kwa Texas Center si bure, bila shaka kuna ile pesa, lakini unasema kwamba kuna uwezekano wa nyinyi madaktari kufanya kazi na serikali ili kuleta ile bei chini.
Hatua ya kwanza ambayo tunafanya na serikali ni ku devolve healthcare, na hata president mwenyewe alisema ya kwamba anataka kujenga county referral hospital zile ziko na cancer treatment. Saa hiyo ni ndoto ambayo Mungu akisaidia itakuja kutimika. Na pia tunaongea na mashirika makuu kama International Atomic Energy Agency, which is an arm of WHO, tunaita IAEA, kwamba ku expand radiotherapy services, na wame earmark Kisumu, Mombasa, Nyeri, hata Moi Teaching and Referral, ya kwamba kutakuwa na at least radiotherapy services ili hao mama wako na cervical cancer sio lazima wakuje Nairobi. Kwa sasa gharama iko juu sababu matibabu mingi ya radiotherapy iko Nairobi. Na Nairobi yenyewe ni mji ambao uko expensive. Sio tu gharama ya matibabu, mji wenyewe, mahali pa kuishi mpaka ukuwe na mtu, gharama ya kutembea kwa gari kila siku ili ufikie kwa matibabu. Matibabu ya saratani inachukua muda mrefu, unaweza chukua 1 month, hata wakati mwingine 6 months. Sasa hiyo yote ni gharama ya traveling na accommodation na kulipia hospitalini tu. Hii shirika ya NHIF imeanza kusaidia wagonjwa wengi. Ukikuja katika Kenyatta National Hospital, kadi inaweza kulipia kiwango fulani ya matibabu, sio comprehensive, lakini inasaidia kupeana relief.
Na usingoje ukuwe na ugonjwa ndio ukuje, yani ndio ujiandikishe na NHIF. Ni vizuri ukajiandikishe mapema ili bahati mbaya ukipata ugonjwa basi uko tayari, sababu kuna kule kungoja karibu miezi 2 ndio hiyo kadi ikuwe active. Na kama uko na kansa na labda umekuja Nairobi, sasa itabidi uingie kwa mfuko yako ama uombe msaada. Na katika Texas Cancer Center pia tumejaribu kuleta gharama ya matibabu chini ili mwananchi wa kawaida aweze afford, na tunatumia pia NHIF kugharimia kiwango. Kama radiotherapy wanalipa 20 days, 20 sessions. Chemotherapy wanalipa karibu zote.
Na one session pesa ngapi?
One session ya radiotherapy ni 3,000. Na NHIF inalipa yote.
Na chemotherapy
Na kama we ni cash payer, labda unaweza ongea na daktari akakupunguzia hata ulipe 2,000 kila session. Na chemotherapy ina vary between 10,000 na 25,000 per session.
per session.
Sasa inalingana na kilo yako. Sasa mpaka upimwe ndio wa calculate dose. Sasa ukikuwa labda uko mzito ndio dozi yako inakuwa juu kulingana na hiyo kilo, na unaona gharama inapanda.
Sasa kwa mfano kama unahitaji kufanywa kama ni 10, hiyo itakuwa 200,000.
Sasa radiotherapy, chemotherapy ni like 5 to 6, so we are talking of about 125,000.
Oh.
Radiotherapy gharama yake it's about 70,000. So kiujumla unahitaji about 200,000, lakini kama uko na NHIF italipa almost 80% ya hiyo bill. Sasa wewe unaongezea tu ile top up kidogo.
Ile, ha. Na kwa sasa screening ni bure.
Kwa sasa ile launch imefanyika juzi ya Stop Cervical Cancer. It's a whole week. Launch ilikuwa Kenyatta National Hospital Jumatatu, na ni partners. Tuko na Ministry of Health, City Council of Nairobi ama County Council of Nairobi, Women for Cancer, American Cancer Society, IBIS, Kenco na wengine ambao wamekuja pamoja na wamesema hii janga la cervical cancer inaathiri wamama wengi kule mashinani, na kutakuwa na screening ya bure. Hapa Nairobi unaweza enda Kenyatta National Hospital clinic number 66, Texas Cancer Center ile iko Mbagathi Road in Madaraka, Melchizedek Hospital kule Naivasha Road. Na kwa macounties, First Ladies pia wamejaribu kuweka screening ya hii cervical cancer bure kwa macounty hospital. So ni vizuri uelekee huko ukafanyiwe screening. Na Jumapili sasa itakuwa ni matembezi ama cancer walk. Itakuwa hapa Nairobi Uhuru Park. Watu watatembea kama kilomita 5, 10 hivi, na unaweza pata t-shirt pale Uhuru Park ukaingia kwa hiyo matembezi. Itaanza saa 1 asubuhi, na hii yote ni ile kusupport a good cause, sababu cervical cancer iko preventable. Na kwa nini tunapata wamama wengi wanaangamia kwa sababu ya hii ugonjwa?
Wanakuja kuchelewa hata hospitali.
Yeah, sababu ya hiyo kuchelewa, labda wanapata kidney failure, some organs zina fail sababu wamekuja a bit late. Na tukiangalia tunaona breast cancer ni number 1, cervical number 2, lakini kwa ile ugonjwa inapeleka wamama ni cervical. Na vile wamama kule mashinani wameamini ya kwamba ni hii tu ni ile ugonjwa wa mama, hawaelewi ni ugonjwa ambayo inaweza tibika ikapona. Na hii ni wake up call kupitia vyombo za habari tuelimishe watu wetu wa mama waelewe. Na mzee usitenge huyu mama ukasema huyu mama labda ni kutembea vibaya. Hapana, ni ugonjwa kama magonjwa zingine na anahitaji attention.
Na kuna mwingine hapa anauliza pia, Daktari Omondi Ipara Popata anasema ningependa daktari azungumzie kuhusu lishe, manake mimi mke wangu alipatikana na cervical cancer, mara tunaambiwa tukule beetroot ili tuweze kuongeza damu. Inapokuja kwa lishe na unafanya matibabu na umepatikana na saratani ya mlango wa kizazi.
Tunapeana advice ya kwamba nutritional support ni muhimu na inaenda hand in hand na matibabu. Na hapa nutritional support tunaongea kuhusu a balanced diet. Damu, ukitaka kuongeza damu lazima ule chakula ambayo ina iron, iron food. Lazima ule pia fruits. So iron inapatikana wapi? Iron inapatikana kwa maini, nyama, kidney,
Spinach.
Spinach sasa ni minerals, okay? Vitamin C. Sasa it's all over. You don't just eat meat only. You must also eat vegetables, you must also eat fruits. Ndio ichangie to make the red blood cells. Sababu tunaongea kuhusu manufacture of the red blood cells. Red blood cells ni iron na nini.
Lakini kwa jumla lazima tu uzingatie a balanced diet.
Balanced diet.
Aha.
Hakuna ati beetroot peke yake. Balanced diet.
Aha. Na manake muda umetupa kisogo, nataka tu kila mmoja atatoa maneno yake ya mwisho kwa watazamaji wetu kuhusu saratani ya mlango wa kizazi. Nitaanza na Mama Ellen. Watazamaji ambao wanatuangalia, utawaambia nini maneno yako ya mwisho?
Beba sauti, masikio mabaya.
Nasema kwa ule, manake tunamaliza, maneno yako ya mwisho, utahimiza nini kina mama? Utawaambia nini?
Maneno yangu ya mwisho, nitakaa na wamama zaidi. Sisi tukitaka kupata wamama wetu wenzetu kwa makanisa, nitawaambia wasifanye mchezo. Wakiambiwa waende kliniki waende. Wengine wako wakiingia tu hapo kwa kliniki wanakaa nini, madaktari wanakaa hapo, naona mama mwingine naangalia hivi, naangalia hivi, wametaja mambo ya ukimwi, eh? Anasema niende nitolewe damu ya nini? Mimi siwezi. Utakuta ameenda hapo. Nitawaambia waamke kwa usingizi, wakitaka Mungu awasongeze masiku, waende watende mambo ya makliniki, watafute madaktari, wawache mambo ya uoga. Kwa maana hii ugonjwa sasa iko, si ugonjwa ya kuficha ama kuogopa. Mwenzangu ataniona kama mimi naambiwa mimi niko na kanja, ataenda kuambia wengine, ama ukimwi. Hiyo ni kawaida. Hakuna ugonjwa mzuri ama mbaya.
No. Skola?
Mimi nitawahimiza wamama wenzangu waende wakapimwe, kwa sababu hapo mbeleni mimi nilikuwa nakataa kuenda. Hata mimi nilikuwa kwa laini hiyo, nilikuwa nasema kweli nitaenda nijianike kwa mwili yangu, lakini ukipatwa na hiyo shida unaenda unajianika, upende usipende. Kwa hivyo ni afadhali kwenda.
Hivyo basi hapo awali ulikuwa umesikia kuhusu screening, lakini ulikuwa unakataa kwenda.
Na tulikuwa tunapuuza. Nilikuwa mmoja wa kupuuza. Na sikuwa nasema yani nitapatwa na hii shida. Na vile hii shida ilinipata, nimeenda nimejianika wapi wapi. Kwa hivyo ni afadhali mtu aende apimwe nini hapo awali, yani mapema kabisa.
Mapema.
The earlier the better. Ni afadhali mtu aende apimwe.
Naam, Veronica, kwa jamii kwa jumla, hata pia wanaume.
Okay, naweza sema screening ni ya muhimu kabisa, passing the word ni ya muhimu kabisa, na kama vile tumesikia wagonjwa wetu wanaongea na watu wengine ndio wapimwe. Kwa hivyo tushikilie wagonjwa, ni wako frontline kueneza hii ajili ya kupimwa. Kwa hivyo naomba Wakenya wajiunge na Lady Hope, tupatane Saturday ndio to pass the word na tusaidiane tushikilie hao wagonjwa.
Daktari Omondi, alafu Nyongesa utamalizia.
Asante. Ningependa kuona future ambayo insurances zote zina cover cancer, kwa sababu kuna insurance zingine ambazo zinabagua, wanasema oh, HIV hatutibu, cancer hatutibu, allergic diseases hatutibu. Sasa NHIF peke yake ndio imekuwa mbele kucover radiotherapy, kucover chemotherapy. Na ningehimiza Wakenya wote kwa sababu serikali sasa inaelekea towards universal healthcare. Kila mtu awe na insurance, sababu hujui ugonjwa itakuja lini.
Itakuja siku gani?
Na saa zile utaenda uambiwe wewe una ugonjwa fulani, unahitaji ufanyiwe operation, alafu unaulizwa kama una insurance. Sasa ndio unakimbia kwa NHIF. Ukilipa NHIF utaambiwa ungoje miezi 3 ndio imachua. Hizo miezi 3 umeumia sana.
Naam.
Kwa hivyo
Daktari Nyongesa, maanake naweza muda unasi kwa ufupi tu kabisa.
Mi nashukuru kutupea hii nafasi kuelimisha watu wetu kuhusu hii saratani ya cervical. Na kama we ni mama uko reproductive age, unaenda kliniki wakati wa ukikuwa mjamzito, ambia daktari wakati anakupima hii ujauzito, antenatal clinic, pia kuangalie cervical cancer, hata akufanyie screening wakati huo. Na ukikuwa na cervical cancer sio mwisho wa maisha, na msiogope. Ukikuwa na dalili zozote usipuuze, enda kwa daktari. Umetibiwa magonjwa za kawaida na hiyo madischarge, pain na bleeding isiyokuwa ya kawaida inaendelea, ona daktari. Na pia ni wake up call ya kwamba kama unajiweza, peleka mtoto wako apewe chanjo kwa private kwa sasa ya cervical cancer, hiyo HPV kuprevent. Na kama haujiwezi, serikali ita roll out hiyo vaccine hivi karibuni. Na sasa mkuwe tu mnatazama vyombo za habari, labda mnaona hii NTV. Siku moja wakati serikali ita roll out hiyo vaccine, utapeleka mtoto apewe chanjo.
Ehe, tutaweza kuwajulisha. Naam, kufikia hapo hamna la ziada. Nasema asante sana sana kabisa kwa kufika hapa kwenye studio zetu na kuzungumza. Hata mimi mwenyewe nimejifunza mengi zaidi kuhusu saratani ya mlango wa kizazi, lakini la muhimu kama alivyosema wote wadau wetu wako hapa studioni ni kupimwa. Usiseme kwamba mimi sihisi chochote, hivyo basi sitaenda hospitali, watu watanisema kama Mama Ellen alivyosema. Muhimu ni kupimwa mapema, na baada ya hapo itaweza kutambulika iwapo kama uko na saratani ya mlango wa kizazi na matibabu yaanze mara moja. Mimi naitwa Jane Ngoiri, na kumbuka kuanzia siku ya Jumatatu hadi ulisema ni Jumapili screening, Ijumaa.
Hadi Ijumaa free screening, alafu Jumapili ndio ile walk, matembezi pale Uhuru Park.
Ehe. Walk. Aha, bila shaka usikose kupimwa na ni bure. Najua Wakenya wanapenda vya bure sana, lazima tusisitize ni bure ndio wajitokeze. Naitwa Jane Ngoiri, kwa heri.